Sasa namkaribisha Mheshimiwa Jenista, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nianze kwa kuwapongeza wenyeviti wote watatu wa kamati kwa ripoti nzuri ambayo wameweka hapa mezani, lakini niwapongeze pia wajumbe wa kamati hizo. Kamati ya sheria ndogo ninawapongeza sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, wamekuwa ni msaada mkubwa sana katika maboresho na marekebisho ya makosa ya namna moja ama nyingine ambayo yamekuwa yakijitokeza kwenye sheria ndogo ambazo zimekuwa zikitungwa kwenye mamlaka za serikali za mitaa, lakini vile vile kwenye serikali kuu, wizara na taasisi mbalimbali za serikali. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti Andrew Chenge kwamba tutaendelea kushauriana na kamati yake na wajumbe ili tuweze kuboresha, na kama walivyosema, kwa kweli tumeanza kwenda vizuri ndani ya serikali, wametupongeza, tunapokea pongezi hizo, tutajitahidi zaidi. Lakini niwashukuru sana kamati ya tawala za mikoa, wajumbe wabunge wamesema mengi, ninawashukuru pia. Lakini pia nimpongeze ndugu yangu Mchengerwa na kamati ya katiba na sheria. Kamati hiyo nayo imekuwa ni msaada mkubwa sana kwetu kwenye maeneo mbalimbali, na hasa ofisi ya waziri mkuu, kwa kweli wametusaidia sana. Na sisiti kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, hata wewe uliyekalia kiti kama makamu mwenyekiti mmesaidiana sana na kamati katika kuhakikisha tunafanya kazi zetu vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, niungane na wajumbe wote ama waheshimiwa wabunge wote ambao wamechangia hoja hizi, lakini hasa niungane na wale wabunge ambao wameanza kwa kuipongeza serikali ya awamu ya tano kwa kazi nzuri zinazofanywa na serikali yetu. Lakini vile vile na mimi bila kusita, naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri anazozifanya. Niwathibitishie tu waheshimiwa wabunge na Watanzania wote, Mheshimiwa Rais wetu amedhamiria kuleta mabadiliko makubwa katika nchi yetu, na sisi wote tunayashuhudia kwa macho. Tumemshuhudia Mheshimiwa Rais pamoja na utendaji mbalimbali wa kazi ndani ya serikali na taasisi, amefanya ziara za kikazi katika mikoa yote bila kubagua, hata kwenye majimbo ya upinzani Mheshimiwa Rais amefika. Amesikiliza kero za Watanzania, amezitafutia ufumbuzi, amefanya hivyo kwa mapenzi makubwa na dhamira ya dhati kabisa. Tuna kila haki ya kumpongeza na kumshukuru rais wetu. Lakini vile vile makamu wa rais na hata waziri mkuu, mmeona sisi kama ofisi ya waziri mkuu tunaratibu kazi za Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mmemwona waziri mkuu kwa kweli na yeye amefanya kazi nyingi, amefanya kazi kubwa katika mikoa yote na katika nchi nzima ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye baadhi ya hoja. Niwashukuru wajumbe wa kamati na taarifa za kamati, nikiacha ile ya sheria ndogo nimekwisha kusema, lakini kamati ya katiba na sheria tunawashukuru, mmeendelea kuboresha katika maeneo ya mfuko wa vijana. Ninaomba niwahakikishie kwamba mmetupongeza, tutaendelea kuongeza bidii. Tumeamua mfuko wa vijana sasa hivi wa ofisi ya waziri mkuu ubadilishe mwelekeo kutoka katika kutoa mikopo midogo midogo kwa wajasiriamali wadogo wadogo, ile tutaiacha TAMISEMI. Sisi sasa tunataka kuconcentrate na vijana ambao graduates wetu wana certificates walioanzisha makampuni, ili wakopeshwe fedha hizo wafungue makampuni na miradi mikubwa ambayo itatoa ajira kwa vijana wenzao. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili tumelipresent kwenye kamati na kamati mmeshuhudia. Tumeshafanya mageuzi makubwa sana kupitia mfuko wa vijana. Tunawahakikishia vijana na waheshimiwa wabunge, tunataka kuutumia mfuko wa vijana tofauti na 10% ya halmashauri. Twende sasa kwenye mitazamo ya ajira ambazo zinahusika na miradi mikubwa itakayofanywa kupitia kwenye mfuko wa vijana. Tutafanya hivyo. Lakini vile vile tunajitahidi sasa hivi ili kuondoa gap ya ujuzi nchini. Tunazo program na mkakati wa taifa wa kukuza ujuzi, kuhakikisha kwamba tunaondoa tatizo la ujuzi katika uwekezaji ndani ya taifa letu. Kwa hiyo tayari kazi hiyo inafanyika vizuri, kamati mmeona na mmesema, na sisi tutaendelea kufanya hivyo. Na ili kutatua tatizo la ajira kwa vijana, tumekuja na programu ya internship ambayo sasa tunawachukua vijana wetu graduates, tunawapeleka kwenye private sector, wanaenda kufanya mafunzo ya uzoefu, na wengi wamekuwa sasa wakiajiriwa huko kwenye private sector. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imetushauri mambo mengi na tunaipongeza, tunawashukuru. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Yamesemwa sana pia ndani ya Bunge na hasa wabunge wa upinzani kwamba serikali hii haijali Wizara ya Kilimo, haijali sekta ya kilimo. Naomba tu niwakumbushe waheshimiwa wabunge kwenye utaratibu wa kupitia bajeti. Bajeti za serikali ni bajeti zinazochukua sura ya kisekta. Ukichukua bajeti ya Wizara ya Kilimo utaikuta kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara, utaikuta kwenye Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, imekuwa budgeted huko, na kwenye wizara nyingine, hata kwenye ofisi ya Waziri Mkuu. Hata sisi pia tuna bajeti ya kilimo ambayo inaenda kutekeleza miradi ya kilimo. Nitawapa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na programu ya MIVARF ya kuongeza thamani ya mazao na miundombinu ya masoko. Mradi huo peke yake kwenye ofisi ya Waziri Mkuu kwenda kwenye sekta ya kilimo tumetumia bilioni 282.16 na hizo zote zimetoka. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tena programu hii imewanufaisha bara na visiwani, pande zote mbili za Muungano. Tumeweza kujenga masoko mapya peke yake 16, na nyie wajumbe wa kamati ni mashahidi. Tumekarabati masoko 5, tumejenga maghala mapya 29 katika hiyo programu, lakini tumeweza kujenga miundombinu ya barabara, na mpaka sasa programu hiyo imeweza kusaidia sana usafirishaji wa mazao kutoka shambani kwa sababu ya kuboresha miundombinu ya barabara. Kwa sasa tani za usafirishaji wa mazao kwenye programu hii zimetoka tani 230 mpaka 808 kwa sababu ya programu hiyo. Sasa tunashangaa kama kuna wenzetu wanasimama hapa ndani halafu wanabeza kazi nzuri hii inayofanywa na serikali ya Dr. John Pombe Magufuli. Haiwezekani, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ninaomba tunapokuwa tunachangia humu ndani tupingane kwa fakti. Sasa mtu anaenda anachukua kipande kidogo tu, akichukua hicho kipande kidogo ndio anatangaza kama ni jambo zito kweli kweli. Naomba niwaambie, serikali ya Dr. John Pombe Magufuli pamoja na mpango wa bajeti za kiwizara, tunao mpango na mfumo wa bajeti za kisekta. Bajeti ya maafa haiwekwi kwenye ofisi ya waziri mkuu peke yake, itawekwa miundombinu, barabara watawekewa, madarasa wataweka TAMISEMI, wataweka Wizara ya Elimu, vituo vya afya watapeleka Wizara ya Afya. Huo ndio utaratibu. Tunaenda kileo zaidi na tunaambia kwamba serikali imejipanga kweli kweli. Mtatutafuta hamtatupata, lakini sisi tunasonga mbele na vitu vyetu vinaonekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaendelea. Programu hii pia imepunguza muda wa kusafirisha mazao. Kusafirisha mazao kabla ya programu hii ni ya kilimo. Tumebeza sana hapa fedha za kilimo. Wakulima walikuwa wanatumia masaa 3, sasa wanatumia chini ya nusu saa moja na nusu kusafirisha mazao yao. Kwa hiyo unaona kwamba tumeboresha sana sana. Lakini naomba nikubaliane na nyie, yako maeneo mengine bado tunatakiwa kuyafanyia kazi zaidi. Kwa mfano, kwenye swala la uwekezaji na biashara, tunalo Baraza la Biashara la Taifa, wanafanya kazi nzuri, lakini sisi sasa ndani ya serikali tumeamua kutengeneza mfumo wa kitehama wa utoaji wa vibali vya ajira kwa wageni, ili mfumo uwe wazi, usiwe na usumbufu wa kusababisha kero na mlolongo mkubwa kwa wawekezaji wanapotaka kupata vibali vya wageni, kama ni TIC ama kwenye sekta nyingine. Kazi hiyo tunaifanya vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, yamezungumzwa masuala ya local content, na local content iko pia ndani ya ofisi yetu, na Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ambalo linasimamia sheria ya mwaka 2004 na sera ya mwaka 2004 imeendelea kufanya kazi zake vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulichokifanya, Waziri Mkuu amezindua mkakati wa taifa wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, lakini vile vile tumezindua mwongozo wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, na baada ya kuyafanya hayo matokeo chanya yamepatikana. Kwa mfano, wakati wa ujenzi wa daraja la Mfugale, daraja la Mfugale lilikuwa linahitaji wafanyakazi 616.
Lakini wafanyakazi waliofanya kazi katika ujenzi wa daraja la Mfugale 589 ni Watanzania na 27 ndio walikuwa wafanyakazi wa kigeni. Manunuzi, kwenye sekta ya manunuzi tulikuwa tunataka makampuni 15, lakini kwenye manunuzi makampuni 14 yalikuwa ya Kitanzania na kampuni moja tu ndo lilikuwa kutoka nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo miradi hii ya kimkakati inafanya kazi vizuri sana kwenye dhana ya local content. Tunawaomba waheshimiwa wabunge muendelee kutuunga mkono, tutayasimamia vizuri. Ninaenda kwenye swala la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, na lenyewe ni kuhusu uchaguzi. Sasa hapa naomba waheshimiwa wabunge mnisikilize vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala la uchaguzi tumeshaanza kuboresha daftari la mpiga kura awamu ya kwanza. Na kwenye kuboresha daftari la mpiga kura awamu ya kwanza tumeshafanya ruti 13 kati ya ruti 14. Imebakia ruti moja tu, mikoa miwili, Pwani na Dar es Salaam. Na tukishamaliza ruti ya 14 tunaanza uboreshaji awamu ya pili kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sio kweli kwamba eti hatujajipanga, tumejipanga vizuri sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, namwomba tu Halima atulie. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachotaka kusema, tulikadiria kuandikisha, kuboresha daftari, kama ni kuandikisha wapiga kura wapya, kama ni kubadilisha maeneo ya kupigia kura, kama ni jambo lolote linalohusiana na uboreshaji, tulitarajia uboreshaji huo uwe wa 17%. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ajabu, wananchi wamejitokeza, wengi wamekuja kuboresha, wengi wamekuja kujiandikisha. Uboreshaji mpaka sasa umefika 29% ya wapiga kura wa mwaka 2015. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wana imani na serikali ya Dr. John Pombe Magufuli na wanajiandaa kuhakikisha kwamba wanaingia kwenye uchaguzi. Sasa tunaambiwa kwamba hapa hii tume sijui ya uchaguzi sio huru. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikoti tu katiba ya Jamhuri ya Muungano kifungu cha 74 kifungu kidogo cha 7.
Mwenyekiti, utaratibu jamani.
Kifungu hicho cha 7 kinasema kwa madhumuni
Mwenyekiti, utaratibu.
Mheshimiwa Halima, naomba tumwachie amalize.
ya utekelezaji,
Sasa hizi hoja ni za wenye viti. Sasa huyu hoja sio yake, anajibu kama hoja ya kwake.
kwa madhumuni.
Achangia dakika 5 akae chini.
Mheshimiwa Jenista, naomba umalizie, endelea.
Wewe maliza. Wewe usisubiri wizara yako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niliingia
Wenye viti hapo.
Mheshimiwa Jenista, naomba uendelee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa ninaanza upya eneo hili, naanza upya eneo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa utaratibu wa shughuli zetu za Bunge,
Endelea. Waheshimiwa, naomba mtulie amalizie. Mheshimiwa Jenista, naomba malize.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayo heshima sana ya kiti chako na ninaomba niendelee kusema. Ibara ya 74, ibara ndogo ya 7, ya 11 na ya 12, labda nisome ile ya 11. Katika kutekeleza madaraka yake kwa mujibu wa masharti ya katiba hii, Tume ya Uchaguzi haitalazimika kufuata amri ama maagizo ya mtu yoyote au idara yoyote ya serikali au maoni ya chama chochote cha siasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, iko mifano dhahiri tu na naomba waheshimiwa wabunge, tume hii imefanya kazi toka ilipoundwa kwa mujibu wa sheria. Mfano mzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2010 tulipofanya uchaguzi, kwa sababu tume hii ni huru, hata kama kunatokea mashtaka ya matokeo ya uchaguzi tulijifunza. Kwa mfano, wananchi wa jimbo la Arusha walikwenda kupinga ushindi wa Godbless Lema.
Mahakamani, lakini tume ya uchaguzi kwa sababu ni huru ilisimama na ilimpasa mwanasheria mkuu wa serikali aungane na tume kumtetea Godbless Lema na akabaki kuwa mbunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mfano mwingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2015 Mheshimiwa mbunge Chief Whip Esther Bulaya, Mheshimiwa Wasira alipinga matokeo ya Esther Bulaya, lakini kwa sababu tume hii ni huru, mwanasheria wa serikali alisimama na tume ya uchaguzi na walimtetea Esther Bulaya, na leo ni mbunge mpaka leo ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninataka kusema nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Ninataka kusema hivi, kifungu cha 74 kifungu kidogo cha 7 cha 11 cha 12 kimeeleza kabisa tume yetu ni tume huru, labda kama tunataka tu kuibadilisha jina, lakini kwa mujibu wa katiba tume hii ni huru na inafanya kazi zake kwa uhuru bila kuagizwa na chama chochote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe waheshimiwa wabunge tuingie kwenye uchaguzi, tukapambane kwa hoja. Chama ambacho kitakuwa na hoja za msingi kitashinda. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja na ninawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa.
Kwa mahitaji ya nguo nzuri na za kisasa kutoka Uingereza na Uturuki, basi suluhisho lako ni Emmanuel's Elegant Wear. Sisi ni wauzaji wa nguo za kike na za kiume aina zote. Kwa upande wa wanaume tuna suti kali, mashati original na viatu vya kijanja, na kwa upande wa wanawake tuna suti kali, magauni, pochi na viatu vya aina zote kwa mwonekano wa kitofauti. Usisite kututembelea ofisini kwetu, duka lipo Mikocheni kwa Warioba, Kida Plaza, na maduka yetu mengine yaliyopo Samora na Mkwepu karibu na TRA na Samora NHC House. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 255 222 132 581 au 255 222 111 040. Emmanuel's Elegant Wear, dress well for less.